Wa kwanza na mwezi wa pili. Sasa bahati mbaya ukisoma mitandao wanasema sisi wa Afrika hatuathiriki.
Hatupati.
Hiyo sio habari ya kweli, kwa sababu ugonjwa ulikuwa haujaingia vizuri. Sasa ugonjwa Italy walianza na mgonjwa mmoja tarehe 14. Walipofika tarehe 25 na 6 walikuwa na wagonjwa 1000. Unaona jinsi wagonjwa wanavyoweza walivyoongezeka.
Walivyoongezeka.
Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba Waafrika hiyo na nani na bahati mbaya zaidi, kitu elimu nyingine nilikuwa napenda sana ndugu mtangazaji kuitoa.
Kwa hiyo hiyo ni lugha za mtaani naweza kusema.
Tunasikia mgonjwa huyu ametoka Marekani, tumesikia mgonjwa huyu katoka Ujerumani. Ni kweli ni wageni hawa, lakini ugonjwa huko unaingia kwenye nchi aina mbili. Hao watu wanaosafiri kutoka nje ambao wameingia humu ndani. Sasa ukiniambukiza mimi nikikuambukiza wewe, huu sasa ni uambukizaji wa aina ya pili, ni local transmission. Sasa tukichukulia kama tunavyosema social media, unajua ugonjwa huyu aliyepatikana ni mzungu. Ni kweli mzungu, lakini mzungu sasa atamwambukiza Mwafrika na Mwafrika atamwambukiza Mwafrika mwingine, na ndio hizo namba zitakuwa kubwa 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 na ku overwhelm system nzima ya afya.
Mwafrika zinaongezeka. Profesa Janabi, kuna uhusiano gani wa kula vyakula vyenye vitamin C na virusi hivi vya corona?
Labda niliseme hivi, uhusiano kama ugonjwa mwingine wote, ukila hayo matunda, ukila mboga za majani, ukila vyakula vya afya, unajenga kinga ya mwili. Kwa hiyo sio corona tu, utakusaidia maradhi yote, na ndio maana naweza kusema labda kidaktari, labda ndio hao wengine wale 80% watakaoathirika katika kile kipindi.
Maradhi yote.
Sio Watanzania wote wataathirika 80%, hapana. Wale watakaoathirika labda ile tunaona 80% ni hawa watu kinga zao zimeweza kugombana na huu ugonjwa.
Profesa Janabi, ni kushukuru sana kwa kushiriki.